Ikiwa kwa upande wa Simba wao tayari wameshapata alama tatu mbele ya Kagera Sugar. Sasa siku ya hii leo ni wakati pia kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kupambania alama tatu kwa ajili ya kuendelea kujiweka kwenye sehemu salama zaidi kwa ajili ya kukimbizana na ubingwa wa ndani ya msimu huu, kulingana na namna ambavyo timu zote zinaonyesha ubora. Ukiwatazama Azam wanaonyesha ubora, ukiwatazama Simba pia unaona namna ambavyo wanaonekana wakiwa na shida zaidi ya kuweza kupambania ubingwa ndani ya msimu huu kulingana na aina ya matokeo ambayo wameweza kuyapata. Kwa upande wa klabu ya Yanga wao wanaingia kwenye mechi ya 10 ikiwa wamewazidi alama 2 pekee kwa upande wa klabu ya Simba ambao wanafanana nao mechi. Kwa hiyo Yanga endapo atapata matokeo hii leo watamzidi Simba alama 5, lakini huku kwa upande wa klabu ya Simba wakiwa bado na kiporo cha mchezo mmoja. Lakini Azam bado kama kawaida wanaendelea kuongoza wakiwa na alama zao 28. Tayari kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi ameshaandaa jeshi lake na mimi tayari ninalo hapa. Ninakwenda kukutajia orodha ya kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza hii leo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar hapo baadaye. Kwa upande wa golini kama kawaida yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni golikipa ambaye amekuwa na msaada zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Mpaka sasa hivi tayari ametengeneza clean sheet 4 kulingana na ubora ambao amekuwa akionyesha ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo huu ni wakati wake pia wa kuendeleza kuonyesha pia wana Yanga kwamba yeye ni golikipa ambaye hatakiwi kuendelea kwamba hatakiwi kutoka ndani ya kikosi cha kwanza kulingana na ubora ambao amekuwa akionyesha. Golikipa huyu ambaye mpaka sasa hivi bado yupo kwenye upande wa timu ya taifa ya Mali kulingana na kile ambacho anakionyesha, na ana uhakika pia wa kucheza AFCON ya mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Lakini pia kwenye upande wa beki, nikitazama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kulia, yani beki nambari 2 yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho cha Yanga kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha mara zote. Ni beki ambaye amekuwa ni mahiri kweli kweli, ubora wake, utulivu wake, namna ambavyo amekuwa anatoa ushindani mkubwa kwa wapinzani. Huyu ndio Yao Attohoula Kouassi, yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto, namuona Nickson Kibabage. Bwana mdogo Nickson Kibabage kama kawaida anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha Yanga kulingana na kile ambacho ameendelea kukitoa ndani ya Yanga. Ni moja ya beki ambaye yuko vizuri kwelikweli kwenye eneo la kuzuia, lakini pia hata kwenye eneo la kukaa, kwenye eneo la kushambulia utaona namna ambavyo amekuwa anatoa mchango mkubwa zaidi. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la walinzi wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni kama hivi tayari kwa upande wake amejenga ufarume kwenye eneo la ulinzi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga. Ni moja ya beki ambaye tunasema kwamba amekuwa ni kivutio kwa upande wa mashabiki kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Dickson Job. Bwana mdogo Dickson Job tunafahamu pia shughuli yake na kazi yake, namna ambavyo amekuwa anaitoa ndani ya kikosi hicho. Moja ya beki ambaye naye pia amekuwa na msaada wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya Yanga. Ya maana kwamba hapo ndivyo mambo yatakavyokuwa kwenye eneo la walinzi. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo, ninamtazama Jonas Gerard Mkude kwa upande wa kocha Miguel Gamondi. Ameona sasa ni wakati pia wa kumpa nafasi Jonas Gerard Mkude ndani ya kikosi cha kwanza. Huenda hii ni mechi ya kwanza kwa upande wake kuweza kupata nafasi kulingana na kile ambacho kwa upande wa mwalimu anakuwa anakihitaji kwenye mechi ya siku ya hii leo. Hivyo kwa upande wa Jonas Gerard Mkude yupo kwenye kikosi kama kawaida. Lakini pia nikienda kutazama hapa Mudathir Yahya naye pia yupo moja kwa moja ndani ya kikosi kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji kwenye mechi ya siku ya hii leo. Moja ya kiungo ambaye amekuwa na wakati mzuri kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia Stephane Aziz Ki yupo kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Stephane Aziz Ki tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote. Mwalimu anakuambia kwamba anaenjoy kumuona namna ambavyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki amekuwa akicheza na anaona kabisa kwamba amekuwa na msaada mkubwa zaidi.
Lakini pia kwenye eneo la winga pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli wao wanapenda kumwita Mbappe wa Kongo kulingana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ubora wake, umahiri wake mara zote ni moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na msaada wa hali ya juu zaidi kwa upande wa Max Nzengeli. Lakini pia Pacome Zouzoua moja kwa moja ataonekana kwenye eneo la pembeni kushoto. Moja ya mechi ambayo mwalimu anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho atakipata. Pacome Zouzoua pembeni, Max Nzengeli pembeni. Wanayanga wanaona namna ambavyo mechi itakuwa nzuri kwa upande wao. Lakini pia Clement Mzize naye pia yupo kwenye eneo la ushambuliaji kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kupambana na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ambaye amekuwa ni dhoofu kwelikweli ndani ya msimu huu. Ule ubora ambao tulikuwa tumeuzoea kwa upande wa Mtibwa Sugar kwa sasa umekuwa haupo. Kwa upande wako, kwa kikosi namna ambavyo nimeweza kukielezea hapo, unadhani wanayanga wataendeleza wimbi la ushindi? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.